Hello.
Yes, Abba, mambo vipi?
Mambo vipi?
E bwana Mizuka, habari za Bongo DSM?
Salama, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa.
E bwana fresh, congratulations mzee. Chombo ya Fundi ni ngoma ambayo imepokelewa poa sana kitaa sasa hivi, wana naisikiliza na enjoy vibe ambayo mmeonesha kwenye track.
Ah, shukrani sana hizo blessings, yeah.
Ah, okay, sawa bwana, yawezekana pia watu sasa hivi tunasikiliza track, tunaona track kali na vitu nyingine kama hizo, lakini background, ugumu wa kazi hiyo labda wakati mnatengeneza hatujui. So tupate story kidogo, wakati mnatengeneza track hiyo, idea ilikuwa vipi na mpaka kuamua kumuingiza Marioo pamoja na Mesen Selekta?
So far nyuma ya hiyo ngoma tulifanya kazi hiyo kama siku 2 bila kupata idea. Wanabana. Tulifanya siku ya kwanza ambapo mimi na Mensen na Marioo tulijaribu kufanya beat, lakini tukashindwa kufanya kitu wanabana.
Mm. Mm.
Lakini siku nyingine inayofuata pia mimi nikajaribu kukaa peke yangu, nikatengeneza idea, nikatengeneza beat hiyo, nikaingiza hiyo idea yangu wanabana.
Mm.
Akaja Marioo akasikia hiyo idea akapenda, akasema kali, imefanya vizuri mwana bana. So baada ya hapo akaja pia Nelson, akaja pia naye akasikiza idea ambayo tulikuwa tumefanya kwa ule muda mwana bana, akasema safi, tumefanya kitu kizuri, sasa tunaweza kufanya.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo Marioo alikuwa tayari kishatia sauti chini ya chorus, wakiitikia zile maana Marioo kwa nyimbo ameitikia kwa naimba naimba.
Mm.
Kwa hiyo Marioo akamalizia kwenye chorus kuimba naimba naimba. Baada ya hapo mtu mzima Nelson akamalizia pia verse yake ya pili pale. Kwa hiyo nadhani tuko na changamoto, nadhani changamoto ni zile zile ambazo tushazoea, muda na vitu kama hivyo, uchovu na vitu kama hivyo, yeah.
Ah, okay, sawa. Na labda ulipata ugumu gani kia kuiachia track, kwa sababu tumezoea kumsikiliza Abba kama intro kwenye track za wasanii wengine, lakini sasa hivi Abba naye amekuja kwenye track pia na yeye ameimba. So ugumu ulikuwa vipi mzee kuachia, kwamba mashabiki wataipokea vipi au itakuwaje?
So far so good, sababu mimi kweli mapokezi sikuwa nimeyategemea. Unajua ni kitu ambacho sikuwahi kukiona kwa macho yangu, sio kuona kwamba labda nikitoa kazi labda wao watu ambao walikuwa wanasupport muziki wangu wa kuproduce au wanasupport muziki wangu wa kuimba, na hao ambao wanaonyesha hiyo love nilikuwa sijajua, lakini nashukuru Mungu ni wamenionyesha upendo wa ajabu sana, kwa sababu nilitegemea labda wengine wangeweza kudistance kama hivyo, lakini sio kweli. Muziki wengi wameupenda muziki na wengi wanaongelea vizuri, yani muziki ulikuwa na comment nzuri sana. So kutokea hapo nimezidi kuamini kwamba kumbe nilichokifanya ni kitu ambacho kilikuwa ni kizuri
Kwa hiyo sasa hivi tutarajie labda Abba itakuwa ni hit after hit, yani kwamba baada ya muda fulani tunapata hit nyingine kutoka kwa Abba.
kabisa kabisa. Sasa mwingine uko fresh, nashukuru Mungu, naenda fresh kama ambavyo ipo, kama ilivyo ada.
Ah, okay, nazungumzia pia video, tutarajie itaachiwa lini mwanangu?
Video ya kwanza Ijumaa, I mean wiki ijayo tunaweza kuachia hiyo video kwa sababu so far tushashoot tayari, kwa hiyo ni mipango tu kuiseta kwa ajili ya kuachia video.
Ah, okay, sawa. Kitu kingine pia ambacho ningependa kufahamu kutoka kwako Abba, ni moja ya mshikaji pia ambaye umekuwa ukifanya kazi kwa ukaribu sana miaka muda uliopita pamoja na Darasa CMG. Lakini Darasa sasa hivi amekuwa kimya, watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi, lakini binafsi wasipendi kusikiliza maneno ya watu wengine ambao wanawazungumza. Wanapenda labda mhusika wa karibu pia aweze kuzungumza, anaweza kaa na usahihi. So labda unaweza ukatupa taarifa zozote za Darasa CMG mpaka sasa hivi ambazo unazifahamu.
Taarifa ambazo zinazojua za Darasa ni kwamba sasa hapa yuko poa na anaendelea vizuri, ila tu kidogo kuna short break ameichukua, lakini sina taarifa tofauti na hiyo kwamba Darasa yupo na lakini amechukua short break. Yeah, hiyo ni taarifa kwa
Kwa hiyo ni short break, lakini mshikaji yuko poa.
yuko poa, yeah, yuko poa na mipango iko pale pale na muziki wake, yeah.
E bana fresh, chochote cha kuambia wakazi wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania hususan mkoa wa Njombe?
Kitu kwambia ni kwamba nashukuru sana kwa support ambazo wanatupa tangia mwanzo bwana bana, basi naomba support hizo hizo ambazo wanatupa mwanzo wazidi kutupa support kwenye kazi ambazo tunazotia na vitu kama hivyo, basi na hatuna tukualiza mashabiki zetu bwana, lakini sisi tunawaahidi kuwaletea good music na vitu kama hivyo, yeah.
Bana fresh, na asante kwa time yako.